Na mpenzi mtazamaji wa Mwanga TV, kama unavyojionea ni treni ya abiria ikiwa imewasili leo Agosti 24 ya mwaka 2020, zikiwa ni siku 10 toka treni ya mizigo kuwasili katika stesheni hii ya Arusha, na leo ni treni ya abiria ikiwa treni ya majaribio ya abiria ikiwa imewasili katika viwanja hivi vya stesheni ya jiji la Arusha. Kama unavyojionea, wananchi mbalimbali wameweza kutokea au wameweza kujitokeza katika mapokezi ya treni hii, akiwemo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi na uenezi ndugu Humphrey Polepole, pamoja na wenye viti wa mikoa ya chama pamoja na wenye viti wa Chama cha Mapinduzi.
Miaka 30 reli hii imekufa. Yaani mzee Nyerere kaondoka, akaja mzee Mwinyi mwaka 89, reli hapa, treni ya abiria hamna kitu, mwaka 89. Maana yake ameondoka mzee Mwinyi, hamna. Amekuja mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, hamna. Amekuja mzee Kikwete, amekuja jembe chuma cha pua, treni ya umeme hapana tembea. Chombo kimefika kijafika? Kimefika kijafika? Sasa kama miaka 5 treni imefika Arusha, na nikwambie mpango wetu. Dereva piga hodi mara moja.
Urudishaji wa njia hii kutoka Dar es Salaam kuja Moshi kuja Arusha tulianza mwaka 2017, na ndio maana mwaka jana tulikuwa tumeshaweza kufungua treni ya abiria na mizigo Kilimanjaro, na mwaka huu tumefika Arusha, na tuliwaahidi kwamba tutafika Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni vyema tukatambua kwamba haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa aliagiza reli hii ya kaskazini irudishwe. Kwa sisi kama watendaji tumetekeleza maagizo. Kwa tungependa kwamba wananchi wa Arusha mjue kwamba haya ni maono ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na kwa miaka 30, zaidi ya miaka 30 hii treni tulikuwa tuyaiona. Katika miaka 5 ameweza kuirudisha. Jamani, atupige makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi huu kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi ni kilomita 558.8 na kutoka Moshi kuja Arusha ni kilomita 86. Jumla za ujenzi tuliofanya ni kilomita 644.8. Mpaka sasa hivi imegharimu bilioni 14 za Kitanzania za walipa kodi, ambao Mheshimiwa mgeni rasmi ni wananchi hawa waliojitokeza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wananchi kujipongeza kwamba pesa yenu ndiyo iliyoleta reli hii hapa.
Mbele yangu ninaye mwananchi wa jiji hili la Arusha akiwa ni mmoja wa wananchi walioweza kutokea kuja kushuhudia treni hii ya abiria kwa mara ya kwanza takriban miaka 30 kupita kufika katika jiji hili la Arusha. Yapi maoni yake? Ana kipi cha kusema kwa Watanzania wenzetu au Watanzania wenzake katika jiji hili la Arusha? Karibu, anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Ambrose Devi Ambrose Malai. Mimi ni mkada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli ujio wa hii treni yetu kuja hapa katika huu mkoa wa Arusha ni jambo la furaha. Kwanza ni tija kwa wananchi wake na pia ni maendeleo makubwa yatakayokuja katika mkoa huu wa Arusha. Tukikumbuka kwamba watu walikuwa wanasafiri na mabasi na nauli ilikuwa ni ndefu sana kutoka hapa kama kwenda Dar es Salaam, karibia takriban 35. Lakini kwa sasa wamesema, wameamua kupendekeza hiyo karibia shilingi 18,000. Ni maendeleo makubwa yatakayofanyika katika jiji letu la Arusha, na Chama cha Mapinduzi kinahakikisha kuleta faraja na tija kubwa katika wananchi wake. Na pia tukiangalia takriban umesema miaka 30 imepita kuanzia mwaka 89 treni ilikuwa ipo hapa. Kuna watoto wamekuja hapa, ilikuwa ni historia, walikuwa hawajawahi kuonaga treni, lakini sasa hivi wamekuja kuona treni kama ni jambo kubwa la baraka ambalo limetendeka katika mkoa huu wa Arusha. Na hii treni tuliokuja hapa imekuja na mwenezi wetu Katibu Humphrey Polepole. Kwa mimi binafsi nimefarajika kuona treni, na mimi niseme kweli, hii ndio mara yangu ya kwanza pia na mimi kuiona treni. Ni miongoni mwa watu miaka 30 ambao hawajaona, na ni kazi kubwa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuleta maendeleo kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Na huu ni mmoja ile miradi ambayo mikubwa kama ya SGR wa trilioni 7.5 ambao unafanyika katika nchi hii ya Tanzania na ambayo inaleta tija, ndio kama hii treni iliyokuja hapa kutuletea maendeleo katika mji wetu.
Kitendo kilichofanyika leo kwa rais wetu John Pombe Magufuli kutuletea treni baada ya miaka 30, amefanya jambo kubwa sana, maana baada ya miaka miwili mitatu tunaiona Tanzania iko mbali zaidi, na ameweza pia kupitia treni amewarahisishia wananchi kufanya biashara zao. Kama unaweza ukaenda asubuhi Dar es Salaam, jioni huko Arusha. Kwa kweli hichi ni jambo zuri sana alilofanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Toka miaka 1989 haijaonekana. Watoto wamezaliwa mpaka sasa hivi hawajui treni. Leo wameiona, naona wanafurahi sana. Magufuli anafanya kazi nzuri, acha afanye kazi nzuri na ataendelea.
Kumbukizi zako kwa haraka haraka, treni hii wewe ulipanda mwisho mwaka gani?
Hii kumbukumbu yangu mwaka hii kupanda hii treni ilikuwa ni mwaka 1986. Nilitoka na treni hapa kutoka hapa Arusha mpaka Dar es Salaam na kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora.
Sasa yapi ya kwako unayoyaona sasa matokeo chanya katika mikoa hii ya kaskazini?
Hii imekuwa ni chaneli kubwa sana kwa makazi wa hapa Arusha, na nafikiri itakuwa vile vile ni ukombozi kwa wasisi watu wanyonge wa hapa mjini Arusha. Kwani hii ilikuwa ni kilio chetu, kwa sababu reli hii ilikuwa inatumika sana hususan kwa wafanyabiashara. Sasa hivi nafikiri ni njia funguzi, biashara zitakuwa zimefunguliwa, na sasa hivi wananchi wote sasa hivi wanao furaha kubwa sana, hususan kizazi cha sasa hivi walikuwa hawajui treni kwao kabisa kwamba treni ni nini. Walikuwa wanaiona njia tu, lakini walikuwa hawajaioi kuiona mpaka hususan mpaka hivi sasa.
Yapi mapendekezo yako wewe Mtanzania juu ya usafiri huu wa treni? Endelea kufuatilia peji zetu za Mwanga TV Online kuanzia YouTube channel yetu, katika kurasa zetu za kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, jina likiwa ni Mwanga TV. Langu jina mimi ni Lucas Myovela, Mwanga TV.